Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea kueleza ardhi ya Falastini kwamba ni ardhi iliyo bora, ni ardhi iliyotukuka, ni pale ilipotoa wanazuoni wategemewa katika Uislamu. Imamu Shafii ametoka Falastini au alizaliwa Falastini kwa riwaya ambayo kwamba tulionazo. Ibnu Asakir amezaliwa Falastini. Ibnu Qudama ni ameishi Falastini na akaenda kafia Dimishqa, na Ibnu Shihab, kuna Sufyanu Thauri, kuna Ruh ibnu Zimbaa, kuna Malik ibnu Dinar. Hawa ni baadhi ya wanazuoni ambao kwamba wamepatikaniwa ndani ya ardhi ya Falastini. Tosha mmoja tu Imamu Shafii ambaye kwamba leo katika ulimwengu karibia mzima ni tegemewa katika madhhabu yake. Ukimweka na Ibnu Qudama ambaye ni mmoja katika wanazuoni walioipelekesha madhhabu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, ndiye mtegemewa kiufupi katika madhhabu ya Ibn Hanbal. Ukimweka Ibnu Asakir, ukiwaweka na kila ambao kwamba watu waliowataja kina Sufyanu Thauri na wengineo kina Malik ibn Dinar katika wale wanazuoni ambao kwamba ni wacha Mungu, ni dalili tosha kwamba chema huzaa chema, au chanda chema kama wanavyosema wenye kusema huvalishwa pete. Ni kwamba ardhi ilikuwa ni mzuri iliyobarikiwa, barakna haulahu, ardhi na ikiwa mzuri hutoa kizuri, walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbihi, kizuri hutoa, huzaa kizuri, hutoa kizuri. Na ndio maana kilipokuwa ni kizuri kikatoa kizuri kwa kuwatoa wanazuoni hawa. Kwa hivyo mimi na wewe Muislamu nitukumbuke ardhi ile mzuri, tusiwaachie wabaya ambao kwamba leo wanawaua watoto wasiokuwa na hatia. Tusiwaachie wabaya wanawaua wanawake wasiokuwa na hatia. Tusiwaachie wabaya wanawaua wazee wasiokuwa na hatia. Tupigane ili tutetee ardhi ile ambayo kwamba lengo na shabaha imewekezwa kwa Waislamu. Udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, kama Nabii Allah Musa alivyoambia wafuasi wake ambao waliokuwa ni Waislamu, tusiwaachie Mayahudi ambao waliochukiwa na Mwenyezi Mungu, waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, tukawasi twasema ni ya wale tu waliko pale. La, yetu Waislamu tukumbuke katika elimu tulioitoa tulioipata imepitia ndani ya ardhul Palestine, Baitul Muqaddas miongoni mwake iko ndani pale. Kwa hivyo tuteteeni ardhi yetu ambayo imetuletea mwamko katika ulimwengu wetu wa leo. Tusiwe ni wenye kulala hata kwa dua. Simama uombe Mwenyezi Mungu aihararishe ardhi hii kutoka kwenye mikono ya Mayahudi na wale ambao kwamba wanaosaidia Mayahudi, tupate kuimiliki wenyewe, na tutaimiliki maadamu ni bishara Mtume ameiweka, itarudi kwenye mikono ya Waislamu. Hata wenyewe wanaoipiga vita sahihi wajua ya kwamba itarudi kwenye mikono ya Waislamu. Asadallahu awqatakum ila liqa wa shukran jazila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.